Msiwajali wale wengine, wale nitawashughulikia. Wale wa kutusumbua, wale wa pepo mbaya ya ukabila na chuki, wale nitawashughulikia. Si ndio? Unajua wale wamenitukana mwaka 2 mfululizo for 2 years, wamenitukana for 2 years mfululizo. Juzi nimewajibu siku moja, na hata sikuwajibu, niliwaambia tu tabia yenu si mzuri, kaeni namna hii, wacheni wizi ya kuibia mayatima na wajane. Hiyo ndio wizi mbaya zaidi. Wacheni mauaji ya wasichana, watoto. Nimewaambia wakuwe na nidhamu, chakula wapunguze, wasikule sana. Sasa hiyo nimesema iko makosa wapi hapo? Makosa iko wapi? Mimi sijatumia lugha ya matusi, wao ndio wananitukana. Na shida wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa agenda. Wakasema hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati mpango yao yote ni William Ruto. Sasa what was I supposed to do? Ningefanya nini? Hawataki tushindane kwa sera, hawataki tushindane kwa sababu they don't have. Hawana mpango, hawana agenda. Wanataka tu majibizano kati yangu mimi na hao. Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini, sijui nini. Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming? How is that body shaming? Surely. Ama namna gani? Si walikuwa wanasema mimi nimekonda. So I was explaining to them how to reduce weight. How is that body shaming? Ama namna gani? Tunaelewana? Nilikuwa nasikia wakiongea sana mambo ya wizi na mambo ya mauaji. So nikawaambia wizi ile mbaya zaidi ni ya kuibia wajane na kuibia mayatima. Wacheni. Ama namna gani?